Huu ni uponyaji. Huu ni uponyaji ndani ya siku 4. Hiyo ni Alhamisi, kwenye ibada ya Alhamisi amepokea uponyaji. Alisumbuka, aliteseka na tatizo la sikio na jicho, lakini baada tu ya kukanyaga huduma ya moto ulao, naye amepokea uponyaji. Naye anasema sinyamazi kimya, acha tu nikanyage madhabahu ya moto ulao, nikaushuhudia ukuu wa Mungu unaofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama, hebu tuambie uponyaji wako.
Moto Lao.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa siku ya Alhamisi. Alikuwa iliyopita nataka nije, nafasi nimekosa, nauma, kifua inabana, chembe moyo inabana, masikio inatoa usaha,
Natoa usaha.
alafu na macho ilianza hapo hapo. Sasa siku ya Alhamisi nilipokuja hapa kwenye maombezi, baba ameniombea mchungaji. Baada hiyo niliporudi nyumbani nasikia vizuri, alafu wakati nilipotoka hapo kanisani nilitoka vizuri, mwili imejiachiachia kidogo. Nilipofika nyumbani macho inawasha ile sehemu naouma alipofimba hii hapo. Sasa siku ya pili yake imeanza, ilitokea ni kama usaa inataka utoke.
Kwenye eneo la jicho.
Alafu siku ile nilipofika hapa nashikilia hiyo nani masikio, yani ni kitu kama usaa inatoka na pangua na angachifu.
Sikio. Ndio.
Baada nilipofika nyumbani usaa usiku ilimwagika mwagika. Baada hiyo siku ya pili yake nilimwambia mke wa kijana wangu, hebu angalia hiyo macho ikoje. Alikuwa angalia imevimba mpaka huku.
Ndio.
Anasema mama bana, ni kama usaa inatoka. Nilimwambia hebu binyee. Alipobinyia ni kama wadudu imetoka pale hapa kwenye macho, hapa kwenye hiyo jicho. Usiku nilipolala nilishukuru Mungu. Nilipolala asubuhi niliamka, ndio Jumamosi nilikuja jana hapo tena kwenye maombi. Mchungaji aliniombea. Niliona yani chembe nilipokunywa hiyo maji ya baraka. Yani mwili wangu ni nyepesi, nitaka nikimbie kama yani ni kama
Amen, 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 amen. Mwili ukawa mwepesi,
sisikii sehemu unaouma mpaka leo hii.
husikii sehemu inayouma. Mungu amekuweka huru.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Unamshukuru Mungu kwa uponyaji huo. Mama, hebu mshauri mama mwenzako ambaye anapitia kwenye changamoto ya sikio inavuja usaha, macho yanavimba, yawezekana unakuta hata haoni. Hebu mwambie kuhusu habari za moto ulao.
Nasema wakina mama na watoto na vijana wakina baba, nasema hiyo kanisa moto lao ni moto kabisa,
Ni moto kabisa, ni moto kabisa, ni moto kabisa. Amen, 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 amen.
kwa sababu ukifika hapa maeneo hii mbele ya madhabahu, ukikanyaga chumvi, unaona tu yani mwili wako ni mzito, unaona inakuachia, yani unataka kama ni ngoma unacheza.
Tuambie mama. Unacheza kabisa, unakuwa mwepesi, hali ambayo sio ya kawaida.
Naomba wakina mama na akina baba na vijana, tegemeeni Mungu wa moto lao, ndio uponyaji yuko hapa hapa.
Amen, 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 amen. Mama, ngoja nikupe upendeleo. Sijui ni upendeleo. Hebu tuambie, umetokea wapi mamangu?
Mimi nilitoka Manyara, wilaya ya Hanang, kijiji cha Barjomo, kata ya Giti.
Mama Hanang. Ni mbali, ni mbali mamangu. Hebu mwambie, yawezekana yupo mwanamanyara kule ambaye labda anaingia kwenye mitandao zetu sasa hivi YouTube na kutazama. Hebu mwambie kuhusu habari ya moto ulao, ili naye anayepitia changamoto kama hii ya kwako aje akimbie majengo hapa.
Nitatangaza neno la Mungu kwa sababu nimeona uhai wake.
Utatangaza. Asante mama, tunakutuma kama wanamoto ulao, ukawe barua na ukawe chumvi. Ulete watu wengi kutoka huko waje wapokee uponyaji.
Asante. Asante.
Huo uponyaji wako ni mdogo, ipo uponyaji unaopita mkubwa hapa, mkubwa mkubwa kama huo wa kwako. Hebu tuambie, sikio sasa hivi inatoa usaha?
Hatoi usaha.
Hatoi usaha. Hicho ndio tulichokuwa tunataka kukisubiria.
Hata
Ulikuwa sikio lilikuwa linavuja usaha, lakini sasa hivi haitoi usaha. Hebu tuambie, jicho lilikuwa limevimba. Je, sasa hivi hiyo jicho limevimba na unasikia maumivu?
sisikii maumivu
Husikii maumivu
isipokuwa uvimbe imepungua sana lakini kuna sehemu kidogo inawasha kidogo.
sana. Amen.
Masikio sisikii, alikuwa anauma sana, ikikata nafanya hivi.
Pole mama, pole.
Lakini Mungu ni mkubwa, tegemeeni Mungu.
Lakini Mungu ni mkubwa na wamtegemee Mungu wa moto ulao. Mama, baada tu ya kusimama nabii katika huduma ya leo, leo ni huduma ya unabii. Naamini utapokea uponyaji. Amen, amen.
Amina.
Hebu mshauri ambaye sasa hivi anatutazama naye anapitia changamoto kama hiyo kwako, labda inawezekana ni ugumu wa imani yake. Hebu mshtue kidogo kuhusu habari ya imani. Mwambie kuhusu habari ya imani ya kumpokea Mungu na uponyaji.
Wakina baba na akina mama na watoto na vijana, usisite-site, tegemea Mungu kwa sababu Mungu yulo hai anakujua shida yako. Wewe weka imani halisi.
Amen, amen. Amen, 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 amen. Mama, karibu kwenye ibada zingine kubwa zinazoendelea.
Asante.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.